Nyie amerudi. Karudi. Jamani, mji huu hivi, unajua ungekuwa umeenda Ulaya ungeniletea.
Kuna uwezekano mkubwa kuwa ni kweli Esma Platnumz yupo kwenye mahusiano na Coy Mzungu kama namna ambavyo Juma Lokole alitupa ile taarifa, japokuwa wengi sana hawakuweza kumwamini Juma Lokole kwa sababu Juma bana akikwambia vitu 10 basi ondoka na moja tu, ndo huenda kidogo likawa na ukweli, mengine yote mwachie mwenyewe. Lakini siku ile alivyoposti zile video ilikuwa inamuonyesha pale Coy Mzungu akiwa amekumbatiana kabisa na Esma Platnumz na kumbatio lile ambalo si la kuachiana kwa muda huo. Sasa maswali yakazuka mengi kweli, kwa leo tukasema ndo maana Coy Mzungu sasa hivi yupo karibu na familia ya Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. Sasa kuna kitu ambacho Esma Platnumz amekiposti kupitia kwenye Insta story yake, of course siku ya jana bila shaka ama siku ya leo, yes, ameweza kuachia hiyo kupitia screenshot yake, I mean kupitia kwenye Insta story yake. Ukienda sasa hivi unaweza ukaikuta kwa sababu ina masaa 18 muda ambao nilienda kuiona mimi, na ikifika 24 hours inatolewa pale, inaondoka mahali pale. Kwa hii bila shaka ilipostiwa siku ya jana. Na hapo alivyoonekana Esma Platnumz ni kwamba amelalia kifua cha mwanamume ambaye uso hatuoni ni uso aina gani, lakini inaonekana kabisa ni bebe. Alafu Esma Platnumz anaongea maneno ambayo ni kama mtu wake alikuwa amesafiri alafu amerudi, ila zawadi alizomletea si kama za Zuchu kwa sababu alienda tu, yani alikuwa hapa hapa Tanzania tu, alienda mkoani kwao, kijijini kwao, sio kwamba alikuwa pipa akaenda nje. Unafahamu kuna zawadi za nje alafu kuna zawadi za kutoka Kigoma ama Moshi ama nini, unakutana na mandizi, unakutana na madagaa, unakutana na nini. Sasa ndio kitu ambacho amekizungumza hapa. Kwa ukiachana hayo maneno, alivyoposti hii video ambayo inamuonyesha amelala na huyo mwanamume, ameandika amerudi kaniletea masamaki madagaa. Huyo angeenda Ulaya, huyo angeniletea zawadi za Ulaya kama za Zuchu au zaidi ya huyu, au zaidi huyu. Akacheka sana, yani kwa maana kwamba anatueleza kwamba amerudi huyo mwanamume na amemletea masamaki na madagaa kutokana na kwamba yupo kule, watu wanasema ni Mjaluo, yani kama ni Coy Mzungu basi ni Mjaluo. Kwa hiyo alivyosafiri kule kutoka kule amemletea madagaa pamoja na masamaki. Anasema light kama angeenda Ulaya basi angemletea zawadi za Ulaya kama za Zuchu. Nafahamu leo Zuchu kuna zawadi ambazo ameziposti, ile makeup kutoka kwenye kampuni ya Rihanna, ile kampuni ya Fenty Beauty, kitu kama hiko, na bila shaka zimetoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia hata Diamond Platnumz amemletea mama yake simu iPhone fulani hivi Pro, nimeiona Esma Platnumz akifungua. Kwa hizo ni zawadi kutoka nje. Kwa naye pia anamaanisha light kama angekuwa ameenda nje basi naye angeletewa zawadi kama anazoletewa Zuchu. Ndio kitu hapa ambacho amekizungumza, kwa maana kwamba Diamond akienda huko basi hakosi kuleta zawadi. Sasa kitu ambacho kwa mawili hapa ameyazungumza. Kwanza ametuthibitishia kwamba zawadi anazozipata Zuchu zinatokaga Ulaya ama zikitoka huko kweli ni zinaletwa na Diamond Platnumz. Lakini hapa alipozungumza kwa habari ya kwamba huyu amerudi, nimezungumza kwa habari ya kwamba ni Coy Mzungu. Unaweza kuniuliza unajuaje kama ni Coy? Mbona hapo hajaonyeshwa sura? Of course nimejaribu kumfuatilia Coy Mzungu kwenye Instagram page yake, siku mbili hizi tatu amekuwa akiposti picha akiwa nyumbani kwao, ambapo hajaweka location ni wapi, lakini amekuwa akiposti picha mbalimbali akiwa kijijini kwao. Kuna nyingine aliandika mara ya mwisho kuja hapa ni 1999. Leo 2020 nimepata wasaa wa kurudi tena. Though sio kwa furaha, but there are a lot of memories connected to these people. The only thing I can say is God is good. I mean God is good is from this place. Come, please come this Coy Mzungu. Then the life give is still working and he has never stopped. Yani kwa maana kwamba mara ya mwisho kwenda kijijini huko ilikuwa ni mwaka 1999. Japokuwa hajaenda kwa mazuri, pengine ilikuwa ni msiba mavipi, lakini amekutana na familia yake. Kuna nyingine imeona ameposti akiwa na baba yake na mama yake na ndugu zake wengine, aliandika pale akasema kasoro mmoja sijui wawili kwa familia, yani ameenda kukutana na familia, watu ambao wamezaliwa nao pamoja. Sasa Esma Platnumz akawa na comment kwenye zile picha ambazo Coy amekuwa akiziposti akiwa huko kijijini kwao. Kuna hii hapa akaniambia Ukaniacha best friend. Anasema kwamba best friend umeniacha, amemwita best friend. Kuna hii nyingine pia Esma Platnumz alicomment, ni Koi aliposti picha akiwa na ndugu yake pia huko huko kijijini. Esma akacomment akasema, make kwanza ncheke, familia yote mmejazia vifua, mikono, alafu weusi ndi. Yaani kwa maana kwamba anajaribu kuangalia ndugu zake Koi wote wamejazia kwenye vifua, mikono, alafu ni weusi. Hata ukijaribu kuangalia kuna picha moja ambayo Koi ameiposti akiwa na baba na mama, baba pia ni mweusi. Kwa hiyo amerithi kwa baba hii rangi hii. Yes. Kwa ndo kitu ambacho hapa anakizungumza kwa maana kwamba familia yote imejazia vifua, mikono, lakini pia wako na weusi. Kwa hiyo akamjibu Esma akasema weusi ndi tena weusi kweli kweli. Sasa kama huyu ndiye ambaye alisafiri na sasa hivi amerudi, ina maana ndiye anayezungumziwa hapa na Esma Platnumz kwamba amesafiri alafu akamletea masamaki, yani amerudi. Alisafiri amerudi Bongo, ameleta tu madagaa na masamaki. Light kama angeenda Ulaya basi angemletea mazawadi yale kama ya Zuchu nayo yapokea kutoka huko Ulaya na kadhalika. Kwa bila shaka Esma Platnumz ni kweli ametulia kwa Koi Mzungu. Kuna interview yake fulani alisema kwamba yupo kwenye mahusiano kwa sasa. Hajatuambia kuwa yuko na nani, hakutuambia, anasema mahusiano yake ameyaweka kidogo private. Sasa mbona kama anashindwa hivi kuvumilia? Unajua sometimes mtu anatamani kweli kustay low key, lakini kuna ile kihelele fulani hivi unakipata. Haya, leo hii katupostia hivyo, sura haijaonekana, lakini ipo siku tutapata kumuona hadi sura, kwa sababu Juma Lokole tayari alishatuanzishia na watu wakasema la, huyu ni Koi Mzungu kabisa kabisa. Kwa hiyo bana, Esma Platnumz tulizo la moyo wake sasa hivi ni Koi Mzungu, comedian ni comedian of course, lakini pia ni host kwenye kile kipindi kile na ile project ya Cheka Tu ambayo sasa hivi huwa inarushwa kupitia Wasafi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Uchebe je, itakuwaje? Watu wengi sana kipindi cha kati hapa stories nyingi zilikuwa zinamuhusu Esma na Uchebe, na tukaambiwa kwamba wanaweza wakafunga ndoa, na ndio maana wakasema kwamba haiwezi kaanza ndoa ya Diamond na Zuchu kabla ya Esma pamoja na Uchebe, kwa sababu yule ni dada yake, afu ni lazima waoane, lakini kumbe hakuna chochote, au kama kilikuwepo basi sasa hivi hakipo, kwamba Uchebe na Esma hapo kwenye mahusiano. Hapana, huyu ni mwingine kabisa. Na hata ukijaribu kuangalia hapo namna ambavyo Esma alivyolala hapo, unaona kabisa ni mwili wa mtu ambaye ni tofauti na Uchebe. Na kama anazungumza kwa habari ya mtu kusafiri kurudi, basi ni Koi ndiye ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akiposti picha ya kwanza wa kadha akiwa kijijini kwao huko akiwa na familia yake, na hivyo kwa sasa hivi amerejea. Esma anatuambia ameletewa zawadi za masamaki na madagaa. Light kama angekuwa Ulaya basi angeletewa zawadi kama za Zuchu. Diamond Platnumz unafahamu kila akisafiri akirudi basi kuna mazawadi ambayo Zuchu anayapokea, mama anayapokea na kadhalika. Hebu achilia comment yako hapo uniambie kwa jinsi unavyoona hii kapo ya Koi Mzungu pamoja na Esma Platnumz, wewe imekupendeza? Lakini hata kama haikupendezi, kwao ndo hivyo wamependana. Unaweza ukasema wapendezane, lakini siku zote watu hawaangalii kwa kuonekana tu kwa sura, bali upendo na vitu vingi sana vinawafanya watu wawe connected. Hatuwezi jua ameanzia wapi mpaka leo hii kufikia hapo, japokuwa maneno ni mengi sana, watu wanasema Esma Platnumz sio mtu wa kukaa na kutulia na mtu, lakini ngoja tuone kwa Koi. Je, ni mpitaji ama watakuwa na malengo kabisa ya kufunga ndoa? Achilie comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.